Swala na ibada ya kanisa na yaachana nayo. Vivyo hivyo, watu watano wanazuiliwa na maafisa wa polisi mjini Busia kwa kupatikana na stakabadhi za kugushi stakabadhi nyinginezo katika taasisi mbalimbali kaunti ya Busia, pakiwemo stakabadhi ambazo huenda ama vifaa ambavyo huenda vikatumika kugushi stakabadhi katika serikali ya kaunti ya Busia. Mwandishi wetu Robert Malala alitukamilishia taarifa hiyo.
Kamanda wa polisi kaunti ya Busia John Nyoike amesema kuwa miongoni mwa watano hao ni Martin Sifuna ambaye alipatikana na mihuri bandia kadhaa na afisa wa forodha Kenneth Lubuku ambaye anashukiwa kujihusisha na kugushi stakabadhi za serikali ya kaunti ya Busia, KRA, NTSA, chuo kikuu cha Zentek miongoni mwa taasisi zingine.
And this one is for rectangular stamp also. They can use by this.
Washukiwa wengine watatu na wafanyabiashara wa kubadilisha pesa katika kituo cha mpakani cha Busia ambao wanadaiwa kushirikiana na wawili hao kutekeleza vitendo hivyo.
We have arrested one by the name Martin Sifuna in possession of rubber stamps used to process fake documents. Also, we have one in our custody by the name Kennedy Lubuku, a clearing agent based in Busia. He has been processing fake documents for Busia County Government, KRA stamps, KEBS, NTSA, KRA Malaba stamps, Zetech University, among other documents recovered. We believe that these stamps have been used to conduct parallel documentation and hence denying government revenue. We also have three forest officers under our custody who were found to be collaborating with the two suspects. They are all placed under our custody under investigation. We have been receiving complaints that there are some people using fake documents to transport their goods across, both from Kenya and from Uganda. And we have been telling this cartel, it is well known that siku ya mwizi ni arobaini. It is now their day. They are going to face the charges.
Kulingana na Nyoike, watano hao walikamatwa na maafisa wa polisi kufuatia uchunguzi ambao umekuwa ukiendelea.
This one is for the round stamp. This one is for the rectangular stamp. They were found in an office within the border region, that is the OSBP. They were found today in the morning.
Hata hivyo, Nyoike amewatahadharisha wananchi dhidi ya kutumia stakabadhi gushi ambazo ni kinyume cha sheria na badala yake kufuata sheria.
My message to the public is that it is not all that good to use documents that can land you into problems. We have government responsible agencies for all this. We have KEBS, we have the KRA, we have the county government. It is very much important that you go to the respective office for the purpose of documentation, other than going to this staff that can land you into problems.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Ama kwa kweli ni jambo la kusikitisha kuona kwamba baadhi ya stakabadhi ambazo ni muhimu sana mihuri yake ipo kule nje na huenda ikatumiwa kwa njia isiyohitajika kumlaghai Mkenya mlipa ushuru. Tuachane na hayo mtazamaji.